Mama.
Eh, mwanangu za huko.
Salama mamangu.
Umenitupa sana mwanangu, maana siku nyingi umekaa kimya bila kunitumia chochote.
Ha. Oh mamangu, sio hivyo. Sio hivyo unavyofikiria mamangu.
Sasa hivi umekuwa msanii mkubwa sana, unashindwa kunitumia kiasi cha pesa ambacho nilichokuomba. Kweli Tanzania yote wanakujua mwanangu, kwa nini unakuwa hivyo?
Oh,
Kumbuka mimi ni mama yako, usiwe hivyo.
oh, mamangu, najua kwamba huwezi kuridhika na maneno yangu, lakini mama, hapa nikikwambia sina kitu chochote, mi mwenyewe pakavu kama wewe, lakini ngoja nione namna ya kuweza kukusaidia kama inawezekana. Nikipata kitu chochote kwa mtu basi nitakutumia mamangu, hata kama ikiwa ni kidogo.
Siwezi amini hicho unachokisema, kwa sababu nasikia taarifa nyingi juu yako kwamba una pesa huko mjini, unatanua huko mjini. Kweli mama yako mimi wa kushindia kitumbua kimoja kuanzia asubuhi mpaka jioni? Sawa.
Hapana mama, usiongee hivyo, unanikosea.
Ukishindwa kunipatia kiasi cha hiyo pesa nilichokuomba, nitakuachia laana
Mama, usiongee.
na mimi si mama yako.
Sawa basi, sawa mama, ngoja basi niangalie nafanyaje, ngoja niangalie utaratibu nafanyaje. Nakutumia mamangu.
Nakutakia siku njema.
Haya mama,
Jitahidi kadri ya uwezo wako unipatie kiasi cha pesa nilichokuomba.
usijali mamangu.
Mizi mimi usiku silali na mwomba Mungu anilindie wazazi wangu, kidogo nachopata kwa jasho langu nitunze familia yangu, na hizi shida tumeumbiwa wanadamu, baada dhiki ni faraja, inabidi ufahamu, sipunde baraka za Mungu kushuka na nyota yangu ikaanza kung'aa, vijisenti senti mfukoni kuveka, mikoa yote kwa ndege kupaa, uno vile. Karibu mgeni, mwenyeji apone. Karibu mgeni, karibu mgeni, karibu mgeni, mwenyeji apone, mwenyeji apone, mwenyeji apone.
Yaani huwezi amini, mamangu kanipigia simu, kaniomba kiasi kidogo sana cha pesa, huku mamangu akiamini kwamba huku mjini mimi na maisha mazuri, akiamini kwamba mimi nishafanikiwa muda mrefu, kwa sababu majirani wanavyomuonyesha kazi zangu huko mtandaoni, jinsi akaunti zangu zilivyokuwa kubwa. Nimemwambia mamangu sina kiasi cha pesa hicho ambacho ameniomba. Hajaamini bado, anahisi kama mimi namnyima pesa. Ukiangalia mimi mwenyewe na siku ya tatu leo sijala kama mama yangu alivyokuwa ana siku ya tatu hajala. Sasa nawaza nitafanya nini ili mama yangu niweze kumridhisha kwenye hiki kitu.
Amekuomba kiasi gani cha pesa?
Naona hadi aibu kukwambia, kwa sababu yani ni aibu, ni aibu kushindwa kumpa mama yangu hiyo pesa ambayo kaniomba, na sijui nalisolve vipi hili tatizo. Kaniomba shilingi 10,000 tu, lakini imenishinda kwa sababu mimi mwenyewe pia nikifikiria na siku ya tatu sijala kama mama yangu. Mama yangu ana siku ya tatu ananiambia hajala, na ameongea kwa uchungu sana mpaka imeniuma, nimelia machozi mengi sana. Ila mimi ndo najua situation ninazopitia. Mimi ndo najua maisha ninayoishi. Licha ya kuwa mama yangu anajua kwamba mimi nilivyokuja mjini tayari na mafanikio. Majirani wanavyomuonyesha kazi zangu, watu wanavyoona akaunti zangu kubwa, wanahisi pengine mimi tayari nina maisha mazuri, lakini kwenye uhalisia wakija, haki ya Mungu na kwa pia hawawezi kuamini. Na hawaamini kwa sababu napiga picha nzuri, nafanya vizuri mtandaoni, najulikana kila kona, lakini nimeshindwa kumsaidia mama yangu shilingi 10,000. Ina maana Mwenyezi Mungu ameamua kuniacha kabisa, yani Katika matatizo kama haya. Nimeshamuomba sana, nimemlilia sana Mungu.
Huko sasa unapoelekea, unaelekea kwenye ukufuru.
Niache nikufuru. Niache nikufuru. Niache nikufuru.
Maandiko yanasema hivi, Mungu yupo na mwenye kusubiri. Hivyo wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Kwa hiyo
Ole no. Ole no. Je, namsaidiaje mama?
sawa,
Je, naimalizaje njaa yangu tumboni?
naomba nikutoe hofu. Leo nitaweza kumsaidia mama yako hiyo kiasi cha shilingi 10,000. Mimi nitamsaidia, nitakusaidia, nitakupatia hiyo pesa ili uweze kwenda kumtumia mama yako nyumbani. Alafu swala la njaa, mimi nitajitahidi kadri ya uwezo. Tutatoka wote hapa, sababu nilikuwa naelekea kazini. Tutatoka wote hapa, nitakuacha pale kwenye banda la chips, nitalipia, alafu kesho tutazungumza zaidi.
Hivi ndugu yangu, ninachokisikia umemaanisha au niko ndotoni bado naota? Labda ni asubuhi, huenda labda bado naota. Unaweza ukarudia kauli zako?
Sawa, naweza nikarudia kwa sababu unajua wewe hauko sawa. Nasema hivi, mama yako ameomba shilingi 10,000. Shilingi 10,000 nitaitoa mimi. Leo muda huu umesema unajisikia njaa. Mimi nilikuwa naelekea kazini, nitakuacha pale kwenye banda la chipsi uweze kula, alafu kesho tutazungumza vizuri, kwa sababu hata hivyo mimi mwenyewe ndani unapokaa kodi inaishia, lakini kwa moyo wa imani, kwa moyo wa kutaka kusaidia, mimi nitakusaidia, nitamtumia mama, lakini pia leo nitahakikisha unakula kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Amina. Mungu akubariki sana. Na watu kama nyie katika hii dunia, nahisi umebaki peke yako.
Au usiseme hivyo.
Umebaki peke yako kwa sababu nimeshapiga simu kwa ndugu kuomba msaada kwamba nashinda na njaa, nalala na njaa, kuna time kodi inanichanganya, wewe mwenyewe unajua sometimes nalalamika, unanikuta na stress kibao, unanitia moyo, naendelea kupambana. Lakini watu waliobaki duniani katika 100%, wewe umekuwa wa 100 katika 99 wabovu.
Ukisema hivyo unakuwa unazidi kufuru. Lakini yote ya yote, twende tu tukale.
Ndugu yangu, kati ya siku ambazo umeongea neno zuri na neno limenitia furaha na limenipa imani kubwa siku ya leo. Sikuamini na sikutegemea kabisa. Mimi nashukuru sana.
Wala usijali. Wala usijali.
Mizzyboy, true story, take care. Ilikuwa mapema asubuhi.